Good morning Tanzania, karibuni katika kipindi chenu pendwa kabisa hichi cha habari za magazeti, ikiwa leo tarehe ni 5 mwezi wa pili mwaka 2025, na waalika kuja kupata kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yote ya Tanzania. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Mwananchi ndo gazeti naanza nalo mezani hapa kubwa katika kurasa za mbele wenyewe akituambia milima mabonde miaka 48 ya Chama cha Mapinduzi CCM madarakani, habari yao iko kurasa wa 12. Watanzania 24 wako matatani nchini Marekani, wanne kurejeshwa nchini, habari iko kurasa wa 4. Marekani kusitisha misaada bunge, serikali ifunge mkanda, habari iko kurasa wa 3. Kagame Tshisekedi kumaliza vita Dar es Salaam, habari yao iko kurasa wa 8. Dunia yatambua nguvu ya Samia Suluhu Hassan, siasa zatajwa kuchangia sheria ya barabarani kuvunjwa, habari iko kurasa wa 6. Na achana na gazeti la Mwananchi na kwenda kulikamata Tanzania Yetu kurasa za mbele wenyewe wakituambia Marekani yasitisha kwa muda ushuru mpya dhidi ya Mexico na Canada, habari iko kurasa wa 4. Mtangazaji wa zamani wa BBC Ahmed Rajabu afariki dunia, habari iko kurasa wa 3. Kila kona Samia Suluhu Hassan mshindi wa tuzo ya Gates, habari yao iko kurasa wa 3. Serikali ya wadhibiti wa kwepa kodi wanaobadili majina ya kampuni, habari iko kurasa wa 8. Wasira, Chama cha Mapinduzi CCM imekikomboa elimu ya wanawake nchini. Ni Chama cha Mapinduzi CCM imeikomboa elimu ya wanawake nchini, habari yake iko kurasa wa 3. Na Daktari Doto Biteko akerwa utendaji kazi huduma kwa wateja TANESCO, habari iko kurasa wa 4. Na achana na gazeti hilo analikamata Dira Mtanzania kurasa za mbele wenyewe akituambia kamishna TRA awatembelea wafanyabiashara Kariakoo, habari yake iko kurasa wa 4. Gates Foundation wazidi kumheshimisha Rais Samia Suluhu Hassan, habari iko kurasa wa 2. Daktari Doto Biteko ataka mpango mahususi wa nishati uliosainiwa mkutano milioni 300 kupewa kipaumbele, habari iko ukurasa wa 2. TMA ya tabiri mvua kubwa, hali mbaya ya hewa mikoa 9, habari iko ukurasa wa 4. Dira Mtanzania katika michezo na burudani wenyewe anatuambia Shime awaita Hopa Maseke Twiga Stars, habari iko ukurasa wa 8. Alex Msama awaonya wimba injili kupanda majukwaa ya muziki wa kidunia, habari iko ukurasa wa 5. Mzinzi lengo ni kuipa mafanikio Dar es Salaam Yanga Afrika, habari iko ukurasa wa 22. Raia Mzalendo ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa kurasa za mbele wenyewe wakituambia wanasheria wa Samia watoa elimu kwa wananchi Mpanda, habari iko ukurasa wa 8. Rais Samia Suluhu Hassan agawa tuzo yake kwa watumishi wa afya, habari iko ukurasa wa 3. Na Waziri Jafo Tanzania kufanya sensa ya uzalishaji viwandani Machi 2025, habari iko ukurasa wa 4. Raia Mzalendo katika michezo na burudani wenyewe wanatuambia Simba Sports Club kuweka historia Manyara yaifuata Fountain Gate, habari iko ukurasa wa 8. Dar es Salaam Yanga Afrika yapiga mkwala ligi kuu, habari iko ukurasa wa 22. Kaseke Pamba Jiji tutaleta ushindani, habari iko ukurasa wa 22. Na achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata Majira kurasa za mbele wenyewe wakituambia mbunge aoji ahadi za viongozi kutotekelezeka, habari iko ukurasa wa 3. Rais Samia Suluhu Hassan aandika historia barani Afrika, habari iko ukurasa wa 4. Serikali yazibana kampuni za kigeni zinazokwepa kodi, habari iko ukurasa wa 4. Na katika michezo na burudani Majira wanatuambia Simba Sports Club watembelea Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuifuata Fountain Gate Manyara leo, habari uko ukurasa wa 22. Dar es Salaam Yanga Afrika Kengodi kitaumana leo KMC Complex, habari yake iko ukurasa wa 22. Mwanahabari katika michezo na burudani wenyewe wanatuambia Kengodi Dar es Salaam Yanga Afrika hapatoshi KMC Complex leo, habari iko ukurasa wa 22. Shime ajivunia master wa Twiga Stars, habari iko ukurasa wa 22. Mzinze, mawazo yangu kwa sasa yapo Dar es Salaam Yanga Afrika, habari iko ukurasa wa 22. Ismail Mgunda ajipanga kuisaidia AS Vita, habari iko ukurasa wa 4 katika gazeti hili la Mwanahabari. Simba Sports Club Fountain Gate kuumana kesho, habari iko ukurasa wa 22.
Mwanahabari katika kurasa za mbele wenyewe wakituambia Kariakoo wasimika mabalozi nyumba kwa nyumba kusimamia biashara, habari kwa ukurasa wa 4. Kasi ya kupeleka umeme sasa inahamia vitongojini Kapinga, habari kwa ukurasa wa 8. Rais Samia Suluhu Hassan avunja rekodi Afrika, habari kwa ukurasa wa 2. Sensa ya uzalishaji viwandani nchini kufanyika Machi 2025, habari kwa ukurasa wa 3. Wasira, Chama cha Mapinduzi CCM imeikomboa elimu ya wanawake Tanzania, habari kwa ukurasa wa 4. Utendaji kazi huduma kwa wateja TANESCO wa mkwaza Daktari Doto Biteko, habari kwa ukurasa wa 4. Wa Machinga ndo gazeti na kwenda kulikamata ikiwa tarehe ni 5 mwezi wa pili mwaka 2025. Kurasa za michezo na burudani wa Machinga wanatuambia Ismaili Mgunda ajipanga kufunga mabao AS Vita, habari kwa ukurasa wa 22. Kengo yaingia moto wa Yanga leo KMC Complex, habari kwa ukurasa wa 22. Mzinzi lengo ni kuipa mafanikio Dar es Salaam Yanga Afrika, habari kwa ukurasa wa 22. Shime awaita mastaa wa kimataifa Twiga Stars, habari kwa ukurasa wa 22. Salah sasa ajipanga kuvunja rekodi Liverpool, habari kwa ukurasa wa 21. Kazi iendelee wa Machinga ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa kurasa za mbele wakituambia Wasira afichua mambo Chama cha Mapinduzi CCM yalivyoikomboa elimu ya wanawake, habari kwa ukurasa wa 4. Wananchi vikundi vya kijamii Pemba vyapigwa msasa NMB Kijiji Day, habari kwa ukurasa wa 4. Daktari Samia Suluhu Hassan, dunia imetambua jitihada zetu, habari kwa ukurasa wa 4. Serikali kufanya sensa viwanda nchini, Daktari Biteko akwazwa utendaji kituo cha huduma kwa wateja TANESCO, habari kwa ukurasa wa 4. Nipashe ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa tarehe ikiwa ni 5 mwezi wa pili mwaka 2025. Nipashe kurasa za mbele wanatuambia watu 900 wauawa wa mapigano ya DRC Congo, habari kwa ukurasa wa 4. Yaliyombeba Samia Suluhu Hassan sekta ya afya hadi kutunukiwa tuzo, habari kwa ukurasa wa 2. Ripoti maalum ulivyo mtihani usafi vyoo kituo cha mabasi cha Magufuli, habari kwa ukurasa wa 4. The Guardian ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa kurasa za mbele wakituambia MP1 HIV AIDS drug bill budgeting, the news is on page 2. Material New Boni Stride Foundation honors Samia Suluhu Hassan, the news is on page 4. Na achana gazeti na kwenda kulikamata Nipashe katika michezo na burudani wanatuambia Cristiano Ronaldo afikisha ushindi mechi ya 700 ngazi ya klabu, habari huko ukurasa wa 22. Lamovic kusaka ushindi wake wa 7 ligi kuu, habari huko ukurasa wa 22. Fadlu Simba Sports Club ugenini kama nyumbani, habari huko ukurasa wa 22. The Guardian katika spoti wanatuambia Dar es Salaam Yanga Africa aiming for 70 straight win against a bottom place Kengo. The news is in page 22. Mwanaspoti ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa kata kiu ya michezo na burudani wenyewe wakituambia Lamovic aga leo mechi yake ya mwisho, habari iko ukurasa wa 22. Ateba toboa, habari iko ukurasa wa 22. Arsenal the Gunners inaongoza ligi bila VAR, habari iko ukurasa wa 21. The Citizen kurasa za mbele wanatuambia will Dar es Salaam summing final end protected conflict in DRC Congo, the news is on page 2. Haya ndio yalikuwa magazeti yetu ya leo tarehe ni 5 mwezi wa pili mwaka 2025. Umeweza kupata kurasa za mbele na za nyuma kupitia chaneli yako pendwa kabisa hii. Unachotakiwa ni hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.